Kama wewe una changamoto ya kisukari na inakusumbua sana, sasa fanya hivi ili kuweza kuipa nguvu kongosho yako iweze kutoa insulin vizuri, iweze kutoa insulin inayohitajika ili viwango vyako vya sukari viweze kubaki kuwa katika hali nzuri, katika hali ya kawaida, na pia iweze kukuepusha na maradhi ya miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, kupata maumivu ya kiuno mara kwa mara, kutoka haja ndogo sana nyakati za usiku, kupata maumivu ya kichwa, macho kuwa hafifu, na matatizo mengine ambayo huwa yanajitokeza sana hasa ukiwa na matatizo ya sukari. Kwa upande wa wanaume kukosa ile hamu ama hisia ya tendo la ndoa, na wanawake pia kukosa ile hamu ama hisia ya tendo la ndoa, wanajikuta tu kwamba wanashiriki tendo la ndoa kwa sababu ya mazoea ama kumridhisha mwenza wake, na sababu kubwa inatokana na tatizo la sukari. Sasa nakupa dawa nzuri zaidi ambayo itaweza kumaliza sukari yako, iweze kukaa katika viwango vizuri, katika viwango vya kawaida. Kila siku asubuhi fanya hivi ninavyokuelekeza. Kila siku asubuhi chemsha magome ya mzambarau, pia upate na kipande cha aloe vera, uweke, kisha huo unatumia glasi ya mililita 200 kila siku asubuhi kabla haujaingiza chochote kile mdomoni. Hakikisha kwamba ikifika saa 1 kamili au kabla ya saa 1 kamili, basi huo umetumia glasi ya mililita 200 ya maji ya mzambarau pamoja na kipande cha aloe vera, ukiwa yote umechemshia pamoja. Hii itakusaidia sana kuweza kuipa nguvu kongosho yako ili iweze kutoa insulini inayohitajika. Uache kutumia zile insulini za kuboost, mfano madawa ama sindano. Hizi insulini za hospitali, mfano sindano ama madawa, zinakufanya kuwa wewe kuwa detective, yani kwa kila siku unatakiwa huwa unatumia, na pia haiwezi kurekebisha kongosho yako ikaitoa vile sukari, ikatoa insulin inayohitajika kuweza kubalance viwango vya sukari. Itakulazimu kila siku uwe unatumia kwa ajili ya kuweza kubalance sukari yako. Lakini hii ninayokuelekeza, maji ya mzambarau na kipande cha aloe vera kila siku asubuhi, hii itakusaidia sana kuweza kuipa nguvu kongosho yako iweze kutoa insulin inayohitajika, na pia iweze kubalance viwango vya sukari na kuweza kuondoa matatizo yote yanayokunyemelea kutokana na tatizo la sukari kama miguu kufa ganzi, kuwaka moto, maumivu ya kichwa, kiuno na uti wa mgongo, ganzi ya mara kwa mara, macho kuwa hafifu, kujisaidia haja ndogo za mara kwa mara ama kutoka vidonda katika mwili wako vinavyochelewa kupona. Sasa tumia hii tiba kwa ajili ya kuweza kuboresha kongosho yako. Lakini pia ukishindwa kuandaa tiba hii niliyokuelekeza, basi unaweza ukanitafuta niweze kukupatia tiba iliyokuwa nzuri zaidi ambayo inaweza kurekebisha kongosho yako iweze kutoa insulin vizuri katika viwango ambavyo vinavyohitajika na kuweza kuacha kabisa madawa unayotumia ama sindano unazozitumia kwa ajili ya kuweza kujitibu kongosho yako. Mimi ni mtaalamu wako wa tiba ninayekushauri kila siku. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38. Popote pale ulipo Tanzania, nitafute niweze kukupatia dawa. Tiba ipo. Wa mikoani mnatumiwa dawa kwa uaminifu mzuri zaidi, lakini mliokuwepo Dar es Salaam basi tunawaelekeza ofisi zetu wapi zilipo. Tunapatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto, Mongola Ndege. Nipigie simu popote pale ulipo, utaweza kupata ushauri na tiba. Nikutakie siku njema, nikutakie kila la heri.